Haleluya, mtu wa Mungu, popote ulipo na unapoisikia sauti hii, unapotazama video hii, niko hapa kukuonya kwa neno la Mungu kwamba usiache kufanya ibada kwa sababu michango imekuwa ni mingi kwenye kanisa unalosali. Usiache kufanya ibada kwa sababu umeona watu wakitapeliwa kwa neno la Mungu. Usiache kufanya ibada kwa sababu eti huna sadaka ya kwenda nayo kanisani. Usiache ibada, usiache ibada tafadhali, tafadhali, usiache kufanya ibada. Ibada ni maisha, ibada ni uzima, ibada ni afya. Mungu ana shida sana na wewe kuliko vitu vyako. Mungu ana shida sana na wewe, hata kama mchungaji, askofu, nabii, mtume anaonekana kuwa ni tapeli, inaonekana hakuna watumishi wa kweli, ninakusihi usiache kufanya ibada. Ni kweli tunafahamu ya kwamba makanisa yamekengeuka, wahubiri wameharibika, lakini ninakusihi usiache kufanya ibada, usiache kuabudu, usiache kuabudu. Mimi ninayezungumza ni moja ya mtu ambaye nimepitia sana shida hiyo ya kuto kuwaamini wahubiri kwa sababu ya kuona wamebase au wameegemea kwenye pesa kuliko kuokoa roho ya mtu. Nimezunguka sana kuitafuta kweli, lakini Mungu akanisaidia nikapata mtu ambaye ameweza kunifundisha hiyo kweli na kunisimamia kutaka kuishi hiyo kweli. Ninafahamu kama ningeacha kabisa kutaka kutafuta kuhusu Mungu, huenda nisingeipata kweli, lakini nimeipata kwa sababu sikuacha kutaka kufahamu na kujua kweli kuhusu Mungu. Naomba usiache, naomba usiache, naomba tafadhali usiache kuabudu. Ibada ni maisha, ibada ni maisha, ibada ni uhai, ibada ni uhai. Salama ya maisha ya mwanadamu iko kwenye ibada, haiko kwenye chochote. Naomba usiache kuabudu, hata kama umesikia wahubiri wote wameharibika, naomba usiache kuabudu, usiache kuabudu. Na kama ikishindikana, basi wewe jenga ama tengeneza palipobomoka. Amua wewe kutengeneza mahali palipobomoka, amua wewe, lakini naomba usiache kuabudu. Mimi nashukuru sana, nimepata baba, nimepata mlezi, nimepata mchungaji, nimepata mhubiri ambaye amesimama kwenye kweli, amesimama kwenye kweli na amekusudia kumsaidia mtu, amedhamiria kumtoa mtu mahali alipokwama. Baba yangu anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile, kwa moyo wa dhati kabisa, kwa moyo wa dhati kabisa, yeye amejitolea kumsaidia mtu kwa mali yake, kwa muda wake, kwa nguvu zake. Ni mtu aliyejitaabisha sana kiasi kwamba mali yake nyingi imetumika kumsaidia mtu. Amejitesa, amejiumiza ili amsaidie mtu, na hata katika jitihada ya kumsaidia mtu akaandika kitabu hiki hapa, kitabu hiki hapa ambacho yote ni jitihada ya kumsaidia mtu. Title yake inasema, moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Yeye haamini kwamba mwenye dhambi anatakiwa kutoa sadaka. Haamini kwamba fundisho kuu kwa mwanadamu ni kutoa dhambi. Ni kutoa sadaka. Fundisho kuu kwa mwanadamu analoliamini ni mwanadamu kuacha dhambi, ni mwanadamu kuwa mtakatifu, ni mwanadamu kuwa safi. Ndilo fundisho la kwanza analoliamini. Baada ya hapo ndipo mtu aweza kutoa sadaka. Kwa leo naomba kwa uchache nikusomee kitabu hiki kwa uchache, mahali nitakapoweza, kwa neema ya Mungu mpaka nitakapofika. Naomba nikusomee katika sura ya sita, sura ya sita ambayo title yake au kichwa chake kinasema, je, Mwongofu mpya anatakiwa kufundishwa kwanza kutoa sadaka au kujua jinsi ya kuacha na kushinda dhambi, au dhambi iliyo kubwa ni ya kutotoa? Naomba nikusomee katika ukurasa wa 30, katika ukurasa wa 30 sura ya 6 anasema, je, mwongofu mpya anatakiwa kufundishwa kwanza kutoa au jinsi ya kuacha na kushinda dhambi, au dhambi iliyo kubwa ni ya kutotoa? Anaanza kwa kusema kinachofanya watu wengi wa sasa waendelee kutoa aina nyingi ya matoleo makanisani ambayo Mungu anachukizwa nayo ni kwa sababu mahubiri yamepinduliwa. Yesu katika mahubiri yake anasema, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo 7:33. Mathayo 6:33. Lakini wahubiri wa sasa ukijiunga na makanisa au sakosi, vitega uchumi vyao, tayari unakuwa umetafuta haki na ufalme. Hapo ni kuhubiriwa utajiri wa chumba, vyeo, watoto na kadhalika. Wao kutafuta haki na ufalme ni kujiunga na makanisa yao au kuimba kwaya zilizopo katika makanisa, katika yanayoitwa makanisa, au kupewa nafasi ya uzee au ukatibu, ushemasi, uchungaji au uaskofu, ili hali hawajui au kwa makusudi kabisa na kwa sababu ya njaa zao wameshindwa kujua kuwa mtu akipata ufalme hauwezi kumfundisha jinsi ya kupata mali, wachumba, watoto na kadhalika. Ndani ya huo ufalme hivyo vyote vinapatikana, na hasa vinapohitajika, sio vinapotamanika. Anasema tunaishi katika kizazi kisichofahamu hata kidogo tofauti ya haki na dhambi. Kwa sababu hiyo ni kazi ngumu sana kumkuta mwenye haki katika dunia hii. Wapo wanaojisema hivyo na wapo wanaotaka watu waseme hivyo, na wapo wanaosema kuwa wanakuwa na haki kwa imani, huku wakiwa wamefumba macho wasitake kujua kuwa imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Ni nukuu kutoka Yakobo 2 mstari wa 17. Lakini wengine walishakata tamaa kuwa hakuna mkamilifu awezaye kuwa mtakatifu au awezaye kuwa mtakatifu. Ni viumbe ambao wanayakana maandiko ambayo Yesu alikuwa na uhakika alipokuwa akiwaambia wanafunzi wake kuwa basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Lakini pia wanaukana ukweli wa Mtume Petro aliyosema katika waraka wake kuwa bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu wa mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Pia anaendelea kusema sisi hatufikii viwango hivyo kimwenendo kwa sababu ya kutofautiana kinia na wahubiri waliotutangulia. Ndio maana walikoenda hatutaenda hata kama tunataka vipi. Sisi tumeingia kwenye orodha ya neno hili lisemalo, wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Ni nukuu kutoka katika Luka 13 mstari wa 24. Tofauti yetu na waliotutangulia ni kwamba wao walihubiri sana wokovu, utakatifu, imani, maombi, jinsi ya kushinda dhambi, unyenyekevu, kuwatanguliza wengine, kuishi maisha ya utauwa, Kutopenda pesa, heshima, ukubwa, vyeo na kadhalika. Lakini fuatilia kwenye haya yanayoitwa makanisa yetu, utaona kila kitu kiko kinyume. Sisi tunahisi kuwa tuna akili kuliko wao, tuko kiroho au tunaishi kwenye ulimwengu ulio na teknolojia au jiografia iliyo tofauti na ilivyokuwa wao walipokuwa wakiishi. Anaenda kusema tunasahau kuwa Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, lakini neno na maagizo yake hayatapita. Kiujumla sisi tumechochora kwa kila kitu. Ukijaribu kuhubiri kwa nguvu Injili walioihubiri Yesu na mitume wake, unaambiwa kuwa umeleta imani ngeni, unatukana matusi, unaambiwa huna hekima na hatimaye unakuwa adui wa wengi. Hata watu unaowachunga watakuonea shaka kila uchao. Wengi watakusifu, lakini watakukimbia na kukuacha siku yoyote. Hiyo ni kwa hasara yao na kwa sababu Injili ya aina hiyo haiwezi kuwa na mvuto kwa watu wa kizazi hiki. Haiwezi kuwa na mvuto kwa watu wa kizazi hiki walio waovu. Wao wanataka amsha amsha, wanataka uende ulikoelekea upepo. Wanapenda mahubiri, uhubiri mahubiri yatakayoleta kundi kubwa, wanaopenda kujichanganya katikati ya kundi kubwa bila hata kujua kuwa kundi hilo limeshika njia ya kwenda wapi. Waliotutangulia, mtu akiokoka walimfundisha kwanza jinsi dhambi ilivyokuwa ikimtafuna na jinsi ambavyo ilimtegea mtego wa kumwangamiza, na sasa aishindeje. Lakini sisi mtu akiingia tu unakutana na fundisho la fungu la kumi, kuweka au kutoa nadhiri, sadaka za amani, kupanda mbegu, limbuko, sadaka za toba na mzaliwa wa kwanza, na ushetani mwingi unaobuniwa kila kunapokucha. Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Tunawezaje kuhubiri wokovu halisi wakati tumezaliwa na wahubiri walioharibika? Sisi tulihubiriwa sana utajiri na wachumba, kwani wahubiri wote waliozaliwa akihuduma kuanzia miaka ya 90 na hasa kuanzia miaka 2000 wamezaliwa na mbegu iliyoharibika. Miaka ya 90 na miaka 2000 wamezaliwa na mbegu iliyoharibika, wamezaliwa kwa mbegu zilizoharibika. Leo makanisa yanaanzishwa kila uchao. Tofauti iliyokuwepo ni nembo na majina na makanisa hayo, lakini kinachoendelea ni lile lile. Nataka nikwambie fundisho la kwanza ambalo mtu aliyetoka kuokoka anatakiwa kufundishwa ni kuacha dhambi. Nakwambia usiache kuabudu, usiache kwenda kanisani, usiache kumtafuta Mungu. Mungu yupo, Mungu yupo. Na fundisho la kwanza, cha kwanza Mungu anachokitaka ni wewe kuacha dhambi. Wewe kuacha dhambi. Hana shida na pesa zako, hana shida na mali zako. Anataka wewe uache dhambi, anataka wewe umsogelee, anataka wewe uwe karibu na yeye. Mpendwa, naomba nikuhakikishie, naomba nikuhakikishie, usalama wako hauko kwenye mali yako, hauko kwenye vitu utakavyotoa, hauko katika wingi wa sadaka utakazotoa. Na naomba nisome tu aya inayofuata. Anasema, nililotaka ulikumbuke sana na ulijue sana katika mada hii ni kwamba Yesu na mitume wake akina Petro, Yohana na Paulo hawakuwahi kuhubiri watu mali. Zaidi ya yote, kuna mtu alimfuata Yesu akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Mwalimu, Umwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Yesu akamwambia mtu, mtu wewe ni nani aliyekuweka mimi, aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Ni nukuu kutoka katika Luka sura ya 12 na mstari wa 13 hadi wa 15. Naomba nikuhakikishie, wewe unahitaji Mungu, unahitaji wokovu. Hauhitaji kukutana na mhubiri anayehubiri sadaka sadaka sio na nini. Usiache kuabudu, usiache kuabudu. Naomba ikishindikana kabisa, anza kuabudu peke yako. Anza kufanya ibada mwenyewe, kwani Mungu ana shida na kundi la watu? Mungu ana shida na mtu aliyefungua moyo wake kumwelekea yeye, kumwelekea yeye. Mungu alimkuta Musa mlimani akiwa yuko peke yake, yuko peke yake, ni mwaminifu, ni mtiifu kwa Mungu. Alimkuta peke yake. Mungu alimkuta Yohana akiwa yuko peke yake nyikani, na watu walimfuata Yohana nyikani. Mpendwa, naomba usiache kuabudu, usiache kuabudu. Fanya ibada, fanya ibada, muabudu Mungu wako, muabudu Mungu wako. Mungu hata kuhesabia kuwa una haki eti kwa sababu uliacha kusali, kwa sababu makanisa yameharibika, kwa sababu wahubiri wameharibika. Mungu hata kuhesabia kuwa una haki. Atakuhukumu kwa sababu ulijua kweli, ulijua wahubiri wameharibika na hukuenda kuwatengeneza watu ili watembee katika njia iliyo sahihi. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nakutakia siku njema, wakati mwema, na yatafakari haya ya kuingia sawasawa kwenye moyo wako. Amen.